Kapipi.
Asante sana baba kwa ulichonifanyia. Kwa nini mwanangu unanizalilisha kiasi hicho? Una maana kile kitanda hujakipenda wewe? Kitanda kile ndio kilichomikuza wote. Kitu gani kilichokufanya utoke kule ndani uje ulale huku kwenye nyumba ya kuku? Alafu unaonyesha picha gani kwa ule mtoto wa watu mgeni? Hivi umekuja kuwaje mwanangu? Mbona una tabia za ajabu? Sijakulea hivyo wewe. Yaani kabisa unahama kitanda nilichokinunua mwenyewe na pesa yangu, nikamilea wote kwenye kile kitanda. Leo unatoka kule ndani, hata kama mazingira kuyapenda, lakini usingefanya kitu cha namna hiyo. Umenizalilisha vibaya sana leo.
Mama, sio kwamba nimedharau sehemu ya kulala, kitanda. Ndani kuna joto, nikaona nije kulala hapa kwenye banda la kuku. Kuna hewa nzuri. Kwa samani mama kama nimekosea.
Umenizalilisha sana leo mwanangu kwa kitendo ulichokifanya. Unamkimbia mgeni wako uliyemleta mwenyewe, unakuja kulala huku kwenye nyumba ya kuku, sehemu chafu namna imejaa mavi ya kuku. Unaonyesha picha gani kwa yule binti? Mimi ningemjua yule kama sio wewe.
Mama, lakini nimepata usingizi. Nimelala vizuri. Nimeamka. Na isingekuwa ni wewe, nisingeamka sasa hivi. Nilikuwa na ndoto nzuri mama yangu. Nimefurahia hapa mama.
Hata kama mimi mama yako ni maskini, ndio maisha uliyokulia wewe. Umetoka kwenye umaskini huu wa kuchemsha mihogo, kula na uji, kunywa uji na mafenesi, kupika malala nje, ndio maisha yetu uliokuwa nayo.
Hapana mama, sio maskini, ila tu nimefurahi hali ya hewa mama yangu.
Kwa hiyo joto hilo unalisikia wewe peke yako, yule mwenzio halisikii joto. Basi kama ilikuwa ni joto ungemchukua na mwenzio mkaja mkalala wote. Kwa nini wewe ulale huku yeye alale kule?
Nimemwambia aje tulale hapa wote. Yeye akasema anaogopa kulala nje.
Acha uongo. Utanieleza nini wewe Kapipi mwanangu? Mimi nakujua. Tena usiniambie kitu cha namna hiyo.
Mimi maisha ya huku kusemesha tu kweli, tambua ni mgeni. Hali ya hewa tumepishana kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuvumilia itanichukua muda mrefu. Kwa hiyo mama, naomba, sio kwamba nimedharau mama sehemu ya kulala. Please nisamee.
Mimi nina pressure, alafu unakuja kuniongezea pressure yako. Sasa kama umekuja kunidharau namna hii, sitaki ugeni wako. Naomba muondoke.
Mama,
Sitaki uongee lolote tena, naomba muondoke.
usifanye hivyo, usiniamulie hivyo. Mimi nimekuja kulala hapa, sio kwamba nimedharau sehemu ya kulala mama, sio kwamba nimegaya kitanda mama. Joto ndani mama yangu. Please mama, nisamee.
Sitaki samahani yako kwa kitendo ulichonifanyia. Yaani umenionyesha dharau kubwa sana mwanangu. Alafu mbele ya mgeni wako, mbele ya mgeni wako mimi nitamwangaliaje yule binti? Naomba tena nasema hivi, muondoke, sitaki kukuona.
Siku zote nakwambia Brand, tekateka leo ni mbolea ya kesho.
Konki, acha maneno yako. Hapa ni wapi?
Unauliza makofi polisi, si kwangu.
Konki, acha uongo. Nyumba ya kizungu pawe kwako.
Mwanao, huu ufunguo ni wa kufunga pale mlangoni. Sasa niambie, mwenye nyumba nani? Kama ufunguo nao, mwenye nyumba ni nani?
Konki, makopo na nyumba hii. Wewe si yatima mwenzangu. Ongera, una nyumba nzuri.
Ushakubali. Hapa ni kwa shemeji yangu tu, ameniacha kama mlinzi.
Food force, fanya fujo uone.
Nilitaka nishangae mwokota makopo na nyumba hii wapi na wapi. Walai nakwambia kuanzia leo ningeanza kuokota makopo. Kwa hiyo Konki, yule binti ulioniambia unampenda, hapa ndo kwao? Jamani, kuzuri. Kumbe Konki unapenda sehemu yenye hela.
Ukiwa maskini tafuta tajiri, ukiwa tajiri tafuta maskini.
Hongera sana kakaangu, Mungu akupe maisha marefu yani.
Mimi nilitaka siku zote kupenda sehemu yenye hela kama hii. Yaani hapa kila kitu brand, nakula chipsi, soda, baga, pizza na bugia. Niambie, unataka pizza, unataka baga? Ubugie dadangu hata kidogo uonje.
Mimi nataka pilau.
Hi, pilau ya Msudani. Hapa ni nyumba ya kizungu, hautaki kula vitu vya ovyo ovyo. Hapa kama Kichina vile, au kama Wachina tuseme, sio Kichina.
Mimi nataka baga.
Ah, baga. Baga na soda au baga na maji?
Baga na juisi.
Imeisha hiyo.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda.
I'm pressing on the upward way. New heights I'm gaining every day. Still pray.
Yaani kaka, umeona cha kufanya kabisa ni kula mua. Hata mi naona. Hivi kaka, hizi tabia za Sumaya unazionaje? Maana tangia afike hapa hajafanya kazi yoyote, si kuosha vyombo, si kudeki nyumba, si kufua nguo. Yaani akiamka tu ni kukaa kwenye sofa, shikamoo mama tu, ndio kazi yake kubwa yani anafanya mle ndani.
Yaani huu mua mdogo wangu unavyouona una kila aina ya virutubisho, una A, una B, vitamini C mpaka D. Kwa sababu huu mua unaoona unatengeneza pombe, unatengeneza juisi, unatengeneza soda, unatengeneza uji, unatengeneza chai. Kwa hiyo mimi hapa nimekula kila kitu. Umeanza sasa. Umeanza sasa. Dora, maisha ambayo umeyaishi kule Dar es Salaam, hakikisha huku kijijini huko usiyaishi, kwa sababu unajua kabisa kaka yako na Sumaya tuna nini tunachokifanya. Hafu leo hii ukaanza maisha ya kule.
Hamna kaka, kwanza sisi tunalala naye chumba kimoja. Kama mnalala chumba kimoja, unaweza kumpangilia Sumaya au mke wangu, hapa ndani kuna kufanya kuosha vyombo, kufua, kudeki nyumba. Sasa mwenzangu na mimi, badala umwelekeze, ndio kwanza unaweza kuzisifia zile tabia zake.
Sio kwamba sijui tabia zake, nazijua kuanzia A mpaka Z, kuanzia kwenye kucha ya kwanza mpaka huko kwenye nywele, kwenye utosi huko namjua vizuri.
Macho yangu au? Embu. Siamini. Hivi siku hizi na wachawi mnaumiaga?
Kwani ulikuwa hujui?
Embu nihadisie, ilikuwaje mpaka ukaumia?
Nilianguka.
Ah, kumbe nimekumbuka. Mlikuwa unapanda na kile kiungo chenu kile, ukapanda ukadondoka pa, ukaumia.
Nilikuwa najaribu kwenda mbingu ya tisa.
Ah, kumbe ulikuwa unaenda mbingu ya tisa ile, ukaenda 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 ukadondoka tena. Hebu niambie, maana mimi mwenyewe natamani siku hiyo unibebe, unipeleke, maana mimi natamani unibebe huko. Napatamani kweli.
Kumbe na wewe unatamani uchawi eh?
Lakini sasa mimi nataka mambo yangu yaende. Nataka jambo langu lisonge, lifike. Ndio maana. Kwa si kusema kama mimi sijizijui au sizioni, lakini unapokuja kufeli mdogo wangu sehemu hii moja, unapenda kuniamulia. Siku zote mkubwa anatakiwa kuamulia mdogo, sio mdogo amulie mkubwa. Sasa unaniamulia mdogo wangu mpaka unanipanda kichwani kweli? Nisikilize kwanza kidogo, nikwambie sasa. Hayo yote majukumu ya jikoni anayepaswa kuyafanya ni wewe, kwa sababu wewe huku sio mgeni, ila Sumaya ni mgeni. Mwelekeze wifi yangu, yaani muite wifi, wifi yangu kipenzi. Ikifika asubuhi chukua mfagio wa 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 wa. Mama mkwe wako anatakapokuja kuamka akute nyumba safi, nyumba imesafishwa, vyombo vimeoshwa, choo kidogo mmeangalia angalia kama kuna matando matando mnayatoa. Mwisho wa siku najikuta mama tayari anakuanza anasema yes, mchezo wenu unaendelea vizuri, drama zenu zinanoga. Lakini ndugu yangu, asubuhi hujui kupika chakula cha chai sijui ya huyo mume wako kwa mfano, sijui hujui kumchotea maji mama yako mkwe, eh? Sijui utaenda kujiumbua mwenyewe kabla mimi sijaropoka. Ukimwambia hivyo tayari kabisa anaanza kukujenga.
Yaani mimi Dola nimwite wifi Sumaya. Eti wifi, ukiamka ufanyie uwanja, uoshe vyombo, sijui ufanye nini. Mimi nimekushtua kama kakaangu. Nenda ukamwambia wewe mke wa mfano ajirekebishe. La sivyo atajiumbua yeye mwenyewe. Afu mje mnilalamikie mimi.
Usipofanya hivyo utanikosea kaka yako, kwa sababu lengo langu na kila kitu nakijua.
Yaani kwa mfano ndio ingekuwa wifi yangu halali, yaani yule ningempa sumu afe. Yaani bora hata ubaki msimbe kuliko kuwa na mwanamke kama yule. Mwanamke tabia zake hazieleweki. Kwa hizo tabia lazima mama atajua. Maana tabia basi wewe unamshauri muda mwingine kama hivi mmekaa pamoja hivi kwenye sofa.
Wewe sasa niko umeona siku hii namwambia oh, kesho tunaondoka. He, ile miwani umeiona kama fundi saa. Kama fundi mbao.
Sio fundi mbao. Fundi madirisha akifanya alafu anafanya wa mama yangu.
Fundi iye amna, sio madirisha, mageti. Funga mageti. Yule fundi mageti yule.
Sasa kakangu ulipokuwa una akili umeliweka mbele kabisa, mbele ya, yani mbele yake imekaa, afu mimi mdogo wako umenisokomeza kwa kwenye mabegi. Yaani nusu wewe na roho yako ilivyokuwa chafu, nusu uliingiza kwenye begi ile la nguo.
Afu na wewe mdogo wangu unashindwa kunielewa saa nyingine. Unanielewa. Unajua ukiwa na Sumaya umekaa naye pembeni pembeni ni kama umeenda mbuga za wanyama kutalii. Ana vitu vya ajabu ajabu. Ile habari imepauka, wewe hujaona. Nimeshinda kumwambia tu kwa sababu namlipa aje kufanya kazi yangu. Ile habari imepauka. Angalia. Mara kafanya hiki, kafanya kile, kaongea hiki, kajisinapu, kajifoto.
Lina.
Ndugu yangu.
Basi kwenye kusinapo unasikia domo. Basi anatoka yule. Zile sasa Mondi zile sijui sio Mondi. Mario baby ni chuma sana. Baada ya kuchumua yeye kidogo anachumu simu. Mimi na inani mind ile yani pale kaka. Yani kaka wewe. Yani mimi ndio ningekuwa mwanamke. Pale pale mbele ya mama anafanya pa! Linaruka lile. Limekaa kwenye sofa. Kama mbwetoko vile unajua.
Ngoja. Ngoja. Unajua mwenyewe inanifurahisha lile. Si katuni, si zezeta. Unajua kumbuka juzi sasa ninaamka. Oh? Eti hapa kuna kunywa chai. Najiuliza, mwanamke gani amesahau? Analipwa 500,000 ujue pale. Na ongezeko 700,000.
Kaka mimi nikwambie tu kwa Mungu wangu. Yule mwanamke hana pa kuishi, analandalana tu, akipata hifadhi.
Itakuwa.
We, ni utake uchawi wako wewe. Yaani ninavyoogopa uchawi, maana napenda ugali. Nisije nikafa mapema kama wewe ulivyovunjika.
Maana hapa penye njaa inauma. Nikale tu maana nikafa. Maana wewe kiboko.
Kwani wewe mwenzangu, shida yako nini labda?
Shida yangu mimi nataka uokoke. Leo umevunjika miguu, kiuno, mikono, shingo, kesho utakufa mdogo wangu. Na isitoshe unawanga mchana kweupe kabisa mdogo wangu.
Yaani unautaka unavyokuja unanisema mimi, oh mchawi, si uchawi na wachawi wanadondoka, kumbe na wewe unataka. Wewe kabisa si ndio utavunja hadi moyo.
Sio natamani, mimi nilikuwa nakushauri. Chagua hata dini moja. Kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Wakatoliki. Hata dini moja mdogo wangu ushinde kuchagua.
Nitakuja kuingia kwako.
We koma. Mimi nikwambia na kanisa, makanisa alipo uyaoni.
Yaani unanishauri mambo ya kanisani, huko wewe mwenyewe unataka uchawi. Labda nikuulize kitu we mama. Huna kazi ya kufanya, unakaa kufuatilia maisha yangu mimi?
Mdogo wangu, achana na mambo ya uchawi. Na isitoshe, we bado mdogo.
Au ni kipi labda nilikuibia unanigandaganda? Hebu niambie vizuri, huenda kuna kitu nimekubebea.
Hujanibia chochote, ila badilika.
Unanishauri niachane na uchawi? Hasa uchawi wangu mimi ni pete nishavaa na wenyewe nimeuvalisha. Kwa hiyo tumeoana, hatuwezi kuachana. Kingine, si ukatafute kazi ya kufanya ili ubadilishe hata huo mtindo wa nywele wako. Kingine, naona wewe kama vile mbea sana. Hebu kaombe kazi kwenye kituo cha watu wa habari, itakuwa vizuri.
Niwe mbea, nisiwe mbea, wewe hayakuhusu. Angalie mtu mdogo chawi.
Imefika hatua akili, moyo, vyote vimesimama. Ndugu, jamaa, marafiki, wote adui zangu. Katika hii dunia nitakuwa mgeni wa nani? Acha tu niondoke, huenda sina bahati. Wa kunipa furaha ndo anayenipa mateso. Sasa acha tu niondoke. Mungu nisamehe. Konki, nafanya haya yote kwa ajili yako. Nakupenda uoni. Natamani unipe furaha lakini unanipa huzuni. Yote tisa, nimegundua hunipendi. Acha tu niondoke. Maana kuishi nikiona mnavyofurahia penzi lenu wewe na Dola, nasikia maumivu sana. Acha tu nijimalizie. Huenda nisipowaona naweza kuwa najisikia vizuri. Mpende Dola kama nilivyokuwa nakupenda mimi. Ila Konki, unashindwa kunipenda mimi kabisa. Sawa. Nakutakia safari njema ya maisha yako na Dola.
Nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda. Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.